Mwana has_billion video ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu siku ya jana ikiwa imetoka kama teaser kutoka kwa Alikiba. Hatimaye kwa mfumo wa audio Alikiba ameachia wimbo wake rasmi ambao unaenda kwa jina la Mahaba.
Yeah. Mahaba, mapenzi ya mkataba.
Na niko hapa kukusogezea baadhi ya mapokezi ambayo nimeyapata baada ya video hiyo kuweza kukaa hewani kwa muda ambao ni wa dakika 12 tu tokea video hiyo imeachiwa.
Bora nimpende tu alonizaa, uchungu wa kulia daily.
Nasema video kwa sababu ni audio iliyoachiwa kwa mfumo wa lyrics ambao automatically unatajwa kama video. Mahaba, Alikiba akiwa ndo mwimbaji, official audio kwa mfumo wa lyrics imetoka na sasa hivi ni miongoni mwa nyimbo ambazo zinafanya vizuri kwenye trending tabs za mtandao wa YouTube. Wale ambao ni wafuatiliaji wa mitandaoni nadhani pia mtakuwa mnaelewa kile ambacho ninakizungumza.
Oza, mapenzi yalinitesa, yalinitupa, nimefufuka, yeah.
Kabla sijawapeleka kwenye mapokezi, ningetamani kwanza kutambua kutoka kwako, baada ya kuisikiliza ile video teaser ambayo aliachia siku ya jana, ulikuwa unahisi yapi yatakuwa ni mapokezi ya wimbo huu? Na kwa mara ya kwanza naweza nikasema ni wimbo ambao tunashindwa kuelewa kama umestuck ama kama bado mtandao wa YouTube umejam, kwa sababu tayari tokea audio imetoka ina watazamaji wapatao 4900, kitu ambacho sio cha kawaida watazamaji kulingana na likes. Una watazamaji 4900 wakati likes ziko 4900, kitu ambacho katika mahesabu ya kawaida mtandao wa YouTube mara nyingi huwa hakijitokezi. Lakini pia ukitazama upande wa comment section una comment zipatazo 1700, 1.7K, kitu ambacho pia hakiwezekani. Kwa idadi hii ya comment tulitegemea huenda video ama huu wimbo utakuwa na watazamaji zaidi ya kuanzia 50,000 kuelekea 100,000, yani 50K mpaka 100K. Sasa kwa kile ambacho kinajitokeza, inawezekana mapokeo yakawa ni makubwa kuzidi statistics ambazo ilibidi zisome kwenye wimbo huo, ambalo linanipa jibu ya kwamba Alikiba amepokea mapokezi mazito kwa kile ambacho tu mtandao wa YouTube unaonesha. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii, nadhani pia mtakuwa mmenielewa zaidi. Sasa Alikiba kwa namna ambavyo ameimba wimbo huu ni noma sana. Aliweza kuelezea kisa cha mapenzi na namna ambavyo yalimtesa, huku akiimba baadhi ya hivyo vitu ambavyo vilimtokea. Anakwambia mapenzi yalinifanya nisile, mapenzi yalinifanya nikafa, mimi nilikufa nikaoza. Anakwambia mapenzi yaliweza kupelekea vitu vingi kwa upande wake mpaka kufikia hatua ya kuhisi mapenzi yalimkausha, yaani mapenzi yalinikausha. Baadaye Alikiba anakwambia kwa sasa yeye sio mgeni kwa sababu mapenzi yalishamkaba. Kwa hiyo sio mgeni wa matatizo yanayotokana na mapenzi. Kuna mambo mengi mwana has_billion Alikiba ameyazungumza kwenye wimbo wake huu. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kukuinform ya kwamba wimbo tayari umetoka na mapokezi yake ni noma na nusu. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji, nadhani pia mtakuwa mmeshuhudia hiki ambacho nakwambia. Endelea kuwasemea has_billion, lakini pia hebu niambie kwa upande wako kama umesikiliza wimbo hii ngoma, tupe nafasi gani ama muda gani iweze kuingia kwenye trending tab top 10.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.